Niliahidi wananchi kwamba mtakapochagua Chama cha Mapinduzi, kuanzia urais Mama Samia Suluhu Hassan, ubunge Mwita Mwikwabe Waitara na udiwani Amos Sagara, tutafanya yapi? Nimesema la kwanza la amani. La pili nikawaambia kwamba nitahakikisha kwa sababu ya msongamano wa sekondari, tutahakikisha nimejenga sekondari mpya bila kuchangisha wananchi. Je, hiyo sekondari haijajengeka? Na ile sekondari baada ya kuijenga nikahakikisha tumeenzi jina la Bukira Sekondari. Kuna Ingo Sekondari, kuna Butimbaru Sekondari, kuna Nyabasi Sekondari, kuna Bwirigi Sekondari. Je, kwetu huku Bukira haipo au ipo? Watoto wanasoma wasomi? Na katika mkoa wa Mara sekondari tuliopewa mojawapo ya sekondari hiyo iliyojengwa, lakini baada ya kupewa zile fedha, sisi katika kata ya Sirari ndio tumekuwa wa kwanza watoto kuingia, na mwaka kesho wanaingia watoto wengine zaidi ya walimu ambao amewataja hapa, lakini mwaka kesho tutakuwa na form 2. Kwa hiyo ndio sekondari ya pekee. Hiyo sekondari imejengeka haijajengeka? Jambo la pili, nikahakikisha kwamba kwenye upande wa elimu madarasa yalikuwa ni machache ndani ya primary zetu, ndani ya shule za msingi. Nikasema kwamba nitahakikisha tumeboresha upande wa miundombinu, majengo, na wenye vitu wangu hapo wametaja. Nimeenda Keyuba ilikuwa na madarasa 7, lakini tangu tuingie madarakani tumejenga madarasa 11. Madarasa 8 yamejengwa na nguvu za wananchi, madarasa 3 yamejengwa na serikali kuu. Hapo vipi? Tukaenda Keyuba, Nyairoma kukaa na madarasa 6, lakini mpaka leo tunavyozungumza nguvu za wananchi zimejenga madarasa 5. Mimi nikakamilisha. Serikali imeleta madarasa 2, jumla 7. Hapo vipi? Twenda Sirari shule ya msingi, nilipoingia madarakani kulikuwa hakuna choo, choo zilikuwa chache, lakini nikahakikisha nimejenga pale choo matundu 10, na sasa hivi tena mwaka huu tena tumeongeza tena matundu mengine 6. Hapo vipi? Hapo hapo kwenye shule hiyo nikahakikisha tena tumejenga tena madarasa mengine 2 yako pale. Huo ni shule za msingi na watoto wanasoma kwa kujidai. Na mimi nawaambieni wananchi wa kata ya Sirari, endeleeni wazee, endeleeni wakina mama, endeleeni kubeba mimba na mtoe watoto. Shule zipo, madarasa yapo, na tutahakikisha kwamba yanaendelea kuwepo. Shule ya sekondari ya Sirari nilikuta pale mpaka sasa hivi, ndugu zangu wananchi mlioko hapa, nimeongeza pale darasa madarasa 11 ambayo yameongezeka pale. Ukija hapo kuna sekondari mpya hapo, hata mwaka kesho watoto ambao wamefaulu, mimi nawaambieni ya kwamba hakuta kuwepo na mchango wa aina wowote wa kujenga madarasa, bali mtakachotupa wazazi ni kutupa watoto waende wasome pale. Kwa ndugu zangu, hivyo ni vitu nilivyoviahidi. Kitu kingine nikaahidi kwamba nitahakikisha mji wa Sirari unakuwa na maji. Unajua kuna watu walikuwa wanasema kwamba huyu kijana anasema nini, hivi vitawezekana? Maana wenzangu wao walikuwa wanasema kwamba tupeni tu kura, lakini mimi nilikuwa naahidi na kuvisema vitu. Jamani, ilikuwa ni uongo? Leo hii nilipoingia madarakani tu nikahakikisha kwamba tumepata maji. Maji haya yameenda vitongoji 15. Bomba limepita kila kitongoji.
Watakasema kwamba haya maji hayatawezekana. Lakini ndugu zangu, leo hii hata vijana wetu ambao wametoka mikoani, walio kwenye mikoa mingine wamekuja hapo wanashangaa kwamba maji yapo, japokuwa yapo tunayapata hata kwa wiki mara mbili au mara tatu, lakini maji wanayapata wapi? Majumbani kwao. Kwa hivyo vitu nilivyoahidi ndani ya tarehe 17 mwezi wa 9 kwenye kampeni, hivyo vitu vipo na tunaviona. Ndugu zangu, vile vile niliahidi mataa, watu wakawa wanashangaa, jamaa mataa atayatoa wapi? Lakini leo hii tunapoangalia mji wa Sirari kuna mataa, lakini wenzangu wanasema kwamba ni mataa ya TANROADS. Hivi TANROADS inatokana serikali ipi? Ya CCM. Na TANROADS hiyo wenye vitu wanaoingia mle, kuna mbunge anaingia ndani, mwenyekiti wa halmashauri anaingia ndani, na sisi wanapokuja hapa lazima waripoti kwenye ofisi za kata, na vile vile lazima tuwapigie simu, na ni lazima ujenge hoja, na hoja, maendeleo yoyote yanatoka kuanzia msingi wa kitongoji kuja kwenye kijiji, kwenye kata, kwenye halmashauri, kwenda taifani. CCM oye! Ndugu zangu, mataa yanaonekana. Hayo niliahidi. Vile vile nikaona basi yale ni ya TANROADS. Sokoni humo niliahidi kwamba mataa tutayaweka. Leo kina mama wangu mko humo ndani, mataa mnayaona au hamuyaoni? Ndani ya soko niliahidi kwamba nitajenga marikiti mpya nyingine, japokuwa haijamalizika, lakini mwaka huu wa bajeti hiyo marikiti inamalizika na wakina mama wanaingia ndani kuuza mboga mboga zao. Hivyo ni vitu nilivyoviahidi ndani ya kata ya Sirari. Niliahidi kwamba nitahakikisha tunaleta mikopo ndani ya kata ya Sirari kwa vijana kwenye makundi mbalimbali. Mwenzangu hapa Victoria ameyazungumzia kwamba zaidi ya milioni 520 zimeingia ndani ya kata ya Sirari, na vikundi hivyo zaidi ya vikundi 40 na ngapi vimepata mikopo, na hiyo mikopo ni mikopo ambayo haina riba. Ndugu zangu, haya yote tumeyafanya kwa sababu mulitupa kura zenu na kura zenu zinaonekana. Kwa mimi nilikuwa naombeni, niliahidi cha tano au cha nne, niliahidi ya kwamba kwa sababu mlikuwa mmekaa miaka 5 bila kulimiwa barabara hata moja, na mimi nikaahidi kwamba nikirudi madarakani nitahakikisha tunaendeleza miundombinu ndani ya kata ya Sirari. Leo hii mwenyekiti wangu wa chama wa Buliba na mwenyekiti wangu wa serikali amesema kwamba ndani ya Buliba tumelima barabara mbili na barabara zile zinaonekana na kazi inaendelea. Na nyingine tuliahidi hapa, niliiachia madarakani, ile ya Waitara Road, leo hii ndugu zangu inapita. Tuliahidi barabara ya kwenda kule chini na inapitika. Tangu tuingie madarakani mpaka sasa hivi barabara ambazo nimelima ndani ya mji wa Sirari, barabara mpya ni kilomita 5.2. Hapo vipi? Na niliahidi kwamba nitahakikisha miundombinu ya barabara inapitika, na kweli leo hii nataka niwaeleze kwenye mkutano huu, baada ya kuingia madarakani mwaka 2020 nilihakikisha kwamba nidili kwanza na masuala ya shule. Sasa shule nimemaliza, lakini kwenye bajeti zinazoendelea sasa hivi ni masuala ya barabara. Na mwaka huu barabara zote za Sirari, barabara zote za Sirari, tofauti na barabara tulizolima mpya, zile za zamani zinaenda kutengenezwa upya, kurudishwa kwenye hali yake. Na sasa hivi ndugu zangu, na nyewe mnaona, watu wenye Iroma mnaona mitaro inajengwa ijengwi, majengo mapya mnaona mitaro inajengwa ijengwi. Hii barabara hii ambayo muita Sagara Road hii ya hapa, na yenyewe mkiangalia kwenda hapo chini mitaro inajengwa ijengwi. Sasa kisha baada ya kujenga mitaro kumalizika, na barabara ile ya kwenda machinjioni na yenyewe inajengwa mitaro na kurudishwa kwenye hali yake mpaka kule Regicheri.
Barabara hii inaitwa Joel Road. Hiyo barabara kuteremka kwenda kule Nyamurege na yenyewe kule chini wanasema kwamba tumejenga bila kuweka kifusi, lakini nataka niwahakikishie wananchi mnaonisikiliza hapa, ile barabara na yenyewe inaenda kujengwa na kuwekewa kifusi. Hapo vipi? Barabara ya kwenda Malingumu na yenyewe inalimwa. Barabara kwenda Custom hiyo hapo inalimwa. Barabara zote za Center Sirari kati hapa zote zinarudishwa kwenye hali yake. Hapo vipi? Barabara mpya, niseme nisiseme? Barabara mpya ambazo zinaenda kulimwa ni barabara ya kutoka ofisi ya kijiji cha kanisani kwenda kwa Pastor John, iende zunguke ije kutokea kwenye bomba la maji. Hiyo barabara inalimwa. Barabara ya pili inaenda kulimwa ni barabara ile barabara ya mtendaji, karibu na kwa mtendaji hapo, karibu na kwa kina Sina Getepa kwa juu yake hapa, au kwa maarufu kwa mzee Ketocho. Hiyo nyumba ya kijana mzee Ketocho hapo. Hiyo barabara inaenda kulimwa izunguke ije kutokea kwa Makabaka. Hapo vipi? Hizo ni barabara mpya. Na barabara nyingine ni ambayo Moi ameisema hapa. Moi ameisema hapa ni hii barabara ya Nisafi. Inalimwa kutoka pale kwa mzee Manko ije itokezee kwa nyuma, ije iende ishike hiyo barabara nyingine inayotokea Molegasi. Ndugu zangu, hamkufanya kosa. Hamkufanya kosa. Ndugu zangu, niliahidi kwamba nitahakikisha kituo chetu cha afya tunaendelea kukiboresha. Nilipoingia madarakani nikajenga jumba la x-ray. Baada ya jumba la x-ray nikajenga jumba la kufulia nguo. Sasa hivi ndugu zangu, nyewe mnakumbuka x-ray ililetwa hapa afya, ililetwa hapa afya, x-ray ikaletwa hapa. Wenzangu baadhi waweke x-ray wakaifukuza sijui kwenda wapi. Lakini mimi nilipoingia madarakani tumeleta x-ray mpya ya milioni 350 na kazi inaendelea. Mimi sina muda wa kurumbana, mimi ni mtu wa vitendo. Chama cha Mapinduzi serikali yake ni vitu vya vitendo. Na katika miaka hii Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mwikwabi Waitara, Amos Sagara, kuna kazi kubwa tumeifanya ndani ya kata ya Sirari. Na nyewe wananchi mnaona. Na vitu vingine niliwaahidi kwamba nitahakikisha nimeondoa taka mji wa Sirari. Hicho nilikiahidi tarehe 17 kwamba zile taka zitakuwa zipo hapa. Lakini ndugu zangu, tunafanyia mkutano kwenye sehemu ambayo kumerundikana na matakataka. Matakataka yapo au hayapo? Habari njema. Habari njema ya takataka. Habari njema ya takataka ni kwamba vitu vyote nilivyoviahidi havipo, vimeisha. Kimebaki kitu kimoja. Lakini kwenye taka, nyinyi ni mashuhuda, mlijengewa vyumba vya taka. Mimi nimeingia madarakani, ndugu zangu, nimepambana. Kwanza tumepata eneo la kumwaga taka zaidi ya heka 8. Ndugu zangu, narudia hili, mji wa Sirari umepata eneo la kupeleka taka za Sirari heka ngapi? Heka 8. Heka 8 hizo zimenunuliwa mwaka jana. Sasa zile heka 8 zikawa bado hazina miundombinu. Mwaka huu fedha tumetengewa fedha milioni 100 kujengea hilo eneo la kumwaga taka ili liweke fensi, kati ya fensi au ukuta, liweke ukuta na miundombinu ya barabara ifanyike, ili mtu anapotoa taka yake hapa, inapotolewa hapo inapelekwa. Ziko kule Legicheri, Ngerengere. Kwa hiyo taka zetu, taka za Bwitiyo, taka za Sirari, taka za Legicheri, zote zinapelekwa wapi? Eneo hilo. Baada ya kununua lile eneo, Sasa hivi mwaka huu fedha iko jikoni. Fedha iko wapi? Iko jikoni. Ninaamini kwenye baraza lijalo tutapata taarifa kwamba ile fedha imetoka kwa ajili ya kujenga uzio wa takataka zile zinapotolewa hapa zinapelekwa kule, na miundombinu ya barabara ipitike, taka zote sasa itakuwa ni katika mji wetu wa Sirari. Hapo vipi? Na hayo nimeyasema. Na hayo niliyasema tarehe 17 mwezi wa 9 tarehe 20. Tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2020. Leo hii 2023 tunapohitimisha mwaka huu, nimekuja hapa niwaambie kwamba haya tumeyafanya, na kama tumeyafanya, wananchi nyie ni masikio, nyie mmesikia na nyie mmeona. Kwa mimi nimekuja hapo kuambieni kwamba haya tumeyafanya na tutaendelea kuyafanya. Kwa hiyo tunaombeni muendelee kutuamini. Waliokuwa na mawazo ya vijumba hivi, vijumba baadaye wataka vibadilishwe matumizi. Matumizi ikiwezekana, wakina mama wanapouza vitu vyao vinavyobaki hapa wanavipaki humu ndani ikiwezekana, maana takataka hatutaki hapa. Lakini haya yote tumeyafanya baada ya nyie kumwaga kura zenu. Na maji ya kutoka Ziwa Victoria. Kama wananchi, ninaombeni mtoke hapa siku moja mtembelee mlima wa Sirari. Pale kuna maji, tenki linajengwa ambalo tenki lile litagawa maji katika mji wetu wa Sirari. Ukisema mji wetu wa Sirari unazungumzia Bwitiro, unazungumzia Pemba, unazungumzia Mbogi, unazungumzia Regicheli, unazungumzia Bumera, unazungumzia Susuni na Mwemba. Hapo vipi? Lakini anatokea wapi? Sirari. Kwa hiyo lile tenki limejengwa pale, na yale maji ndugu zangu yalikuja kwenye miji mitatu, kwenye halmashauri tatu, lakini Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mwikwabe Waitara akahakikisha kwamba haya maji anayaweka ndani ya mji wa Sirari. Na leo hii ifikapo mwaka 2025 kwenye mwezi wa kwanza hapo tutakuwa tunatumia maji kutoka Ziwa Victoria. Na haya maji yanagharimu shilingi bilioni 133. Na haya maji yanatoka katika wilaya tatu. Wilaya ya kwanza halmashauri tatu. Halmashauri ya Rorya yanapotokea, halmashauri ya Tarime mjini, halmashauri ya Tarime vijijini. Na haya maji yamewekwa ndani ya mji wetu wa Sirari. Kwa hiyo ifikapo mwaka 2025 tutakuwa na historia nyingine tofauti katika maji ya Sirari. Kwa hiyo wananchi wote tutakuwa tunaoga maji ya juu. Hapo vipi? Na hayo tuliahidi katika mji huu kwamba tutahakikisha tumeyafanya, na hayo tumeyafanya, ninyi mnayaona. Ndugu zangu, leo niko hapa kuambieni kwamba sisi tunaongoza Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mwikwabe Waitara, Waheshimiwa madiwani, kuna kazi kubwa imefanyika ndani ya mji wa Sirari. Lakini kuna wenzangu wanapita hapa kuweza kuleta chokochoko. Lakini mimi wanawauliza ndugu zangu, nyie miaka mitano ni kitu gani mlikifanya ndani ya mji wetu wa Sirari? Lakini mimi leo niko hapa kuambieni matunda ya kura zenu. Kwa hiyo endeleeni kutuamini, endeleeni kuamini Chama cha Mapinduzi. Leo ni miaka mitatu, lakini kuna kazi kubwa imefanyika ndani ya mji wetu wa Sirari. Kwa hiyo ndugu zangu, leo kuna amani ya kutosha.
Moregas English Medium School ni shule ya msingi na awali ya kutwa na bweni iliyoko wilayani Tarime katika mji mdogo wa Sirari. Shule ina mandhari mazuri na walimu wenye uzoefu katika ufundishaji na kulea watoto. Somo la kompyuta linafundishwa na mwakani 2024 tutafundisha masomo ya Kichina na Kifaransa. Miaka yote tumekuwa tukifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Katika mtihani wa taifa wa darasa la saba mwaka huu 2023, wanafunzi wetu 44 kati ya 55 walipata daraja A na 11 walipata daraja B. Aidha, wanafunzi 10 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni. Shule walizochaguliwa ni Tabora Girls, mwanafunzi mmoja, Msalato, mwanafunzi mmoja, Rugambwa, wanafunzi watatu, Tanga Technical, mwanafunzi mmoja, Moshi, mwanafunzi mmoja, Pemba Mnazi, mwanafunzi mmoja, Tumaini, mwanafunzi mmoja na Mwadui, mwanafunzi mmoja. Ada zetu ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha nne kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la saba na kidato cha kwanza hadi kidato cha nne kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never.